Na mtazamaji, baada ya haya tuangazie mengine ambapo katibu katika Wizara ya Mambo ya Ndani Karanja Kibicho amemkemea aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kwa matamshi yake ambayo alizungumza hapo jana alipodai kuwa Kibicho alihusika na machafuko jijini Nairobi ili kukiharibia jina chama cha ODM wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2017. Kibicho ameandikisha taarifa katika afisi za DCI na kumuonya Sonko kukoma tabia ya kumharibia jina ama kuharibia jina watu bila ushahidi wowote. Katibu huyo Karanja Kibicho amesema kuwa mawakili wake watamfungulia mashtaka gavana aliyetimuliwa ili iwe funzo kwake na wengine wenye tabia kama hizo. Akizungumza jana huko Dagoretti Kusini, Mike Sonko alidai kuwa mnamo mwaka 2017 wakati wa maandamano ya ODM pamoja na Kibicho walichapisha fulana za ODM na walinunua magari kuukuu ambayo waliyachoma kando ya barabara ya Ngong na kuwatupia lawama wafuasi wa chama hicho cha ODM. Sonko alikuwa akikosoa ama amekuwa akikosoa serikali katika mikutano ya hadhara baada ya kutimuliwa kutoka wadhifa wa ugavana kutokana na madai ya ufisadi na matumizi mabaya ya mamlaka.
Sonko shall give me answers if there is law in this country. Where we were with him, all the manner of things that he has made against me, he must prove one by one, because I'm a Kenyan who deserves to be treated right as well. Enough is enough. And he would better prepare some good lawyers on the criminality. Of course, he has admitted that he committed crime. He'll have to deal with it. After he has dealt with the crimes he has publicly admitted to committing, he'll have to deal with my character assassination as well. And I'm going for libel this week.